Yeah, what's up? I go by for the name of Talent. Karibu katika YouTube channel yangu, na kama huja subscribe please nakukumbusha kusubscribe kwa sababu itakusaidia wewe kuwa mtu wa kwanza na kupokea masomo haya kila nitakapokuwa nayaleta mezani, au sio? Leo tuko hapa kwa ajili ya kuelekezana namna gani ambayo tunaweza tukapiga beat ya reggae. Ile beat ya reggae ya kisasa, beat ya reggae tamu, beat ya reggae ambayo imepikwa ikapikika, au sio? Twende sambamba kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki, na host wako ni Talent all the way from Dar es Salaam, Kimarasuka. Let's go. Tusikilize beat, then baada ya hapo tutakuja kwa ajili ya maelekezo. Let's go. Twende. Ite basi mpenzi we wangu, nikakutambulishe kwa ndugu zangu, shida zote ulizo nazo ni za kwangu, njoo njoo, yeah. Nite basi mpenzi we wangu, nikakutambulishe kwa ndugu zangu, shida zote ulizo nazo ni za kwangu, njoo njoo, yeah. Yeah. So tunakwenda inside of the project, tutakwenda kuangalia kitu kimoja kimoja. Then tutaangalia mpaka ambapo tumepata hii product, ni vitu gani ambavyo vya msingi vilizingatiwa na vilipigwa hapo ndani mpaka kuweza kutupa hii beat. Hii ni beat ya reggae, lakini ile reggae ambayo ya kisasa, reggae ambayo imepikwa ikapikika, reggae ambayo anaweza kaimba msanii yote mkubwa na mdogo. So ni reggae ambayo hiyo frame yake ukisikiliza inaweza kumvutia mtu yoyote, okay? So tutakwenda kwenye upande wa percussion, then baada ya hapo tutakuja katika instrumental, tutaangalia ni instrumental gani ambazo zilikuwa zimetumika. Tusikilize percussion peke yake jinsi ambavyo zina go. Let's go. I say very easy percussion, yeah? Yaani usiamini katika kutia makorokoro mengi sana katika beat yako actual. Au ni ushauri ambao nakupa. Kama ukiangalia hapa, naomba nizime hivi vitu. Hii ni kiki tu. Yes, very simple kick progression. Yes. Yeah, ni very simple progression. So unaweza ka apply katika beat yako, ya reggaeton, au ninavyofundisha mimi, jaribu kutafuta muda, ukatenga muda na ukaanza kufanya practice. Sample kile kitu ambacho nimekuwa nimekuelekeza, inasaidia sana kuweza kukaa katika akili yako, ili pale time anapokuja msanii akahitaji huduma ya kazi kama hii inakuwa ni rahisi. Hawezi akaja msanii katika studio yako ukaanza kufungua tutorial yangu uanze kuangalia jinsi ambavyo nilipiga. Fanya practice. Then baada ya hapo tengeneza idea beat kama tatu mbili kwa idea yako wewe. Sasa unaangalia jinsi ambavyo unaenda. Hii inakusaidia katika kukujenga na kufanya kuwa imara katika mziki wote ambao unapenda kujifunza na kujua. Sawa. Kwa hiyo simple kick progression ilikuwa ni haina mbwembwe nyingi, kick zilienda tu hivi. Yes, kwenye upande wa snare ndo kabisa ilianguka tu moja moja, haikuwa na vitu vyovyote vya kutisha. Yes, nimetumia MT Power Drum Kits. So kama hii hauna, pia tunaweza tukawasiliana kupitia namba ambazo nitaziweka hapo mwishoni na nikakutumia pia na ukatumia. Lakini kama unayo basi pia apply katika haya maelekezo ambayo nakupa, utapata kitu kizuri, okay? So kitu kingine ambacho ni muhimu sana unapotaka kutengeneza beat ya reggae tam, hapa ziliweka tu zile hat. So hizi ni muhimu kwa sababu zina form sasa kupata ule mziki wenyewe. Let's go. Yes, kuna hats na kuna open hats. Ina open hapo. Yeah, so lazima utumie hats na hats open. Yeah. Lazima uchanganye hizo, kuna hats, kuna open hats. Hats ni zile t, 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 t. Open hats ni zile koni ch, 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 ch.
Yes, yani lazima upate huo mchanganyiko. Isiyo ni hats tupu tu zikatembea tu ch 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 ch. Hapana. Lazima uchanganye kati ya hats na open hats. Okay? So then tunapata kitu kama hichi hapa. Yo, so hapa mwishoni niliweka tu hizi crash, lakini sio lazima wewe utumie pia hivi, lakini kulingana na mziki wangu nilikuwa napenda after bar kuwe na hizi hapa. Yeah. Yeah, so nilikuwa nataka iwe hivyo, kwa hata wewe utaangalia kama beat yako inataka hivyo, you put in there. Okay. So I don't, so yes, kitu kingine hapa kulikuwa na yes, shakers, pia kuna hats open, kuna hats, lakini pia kulikuwa kuna shakers. Yeah, kulikuwa kuna hizi shakers na shakers zingine. Sawa, shakers mbili. Umeona? Ya juu swali, ya chini jibu. Ya chini na jibu, ya juu inauliza, ya chini inajibu. Hizi yani chik, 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 chik. Sasa hii kama ingetumika ile ya juu peke yake, that means kwamba usingepata hiyo chik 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 chik, ungepata tu chik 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 chik. Sasa tumetumia juu na ya chini ili kusudi kupata ile chik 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 chik. Yaani ile chik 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 chik, ile ndio groove, ile ndio vibe, ile ndio inatengeneza sasa ladha katika beat, ile chik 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 chik. Yes, ile ndio tunapata ile ladha sasa ya drums nzima. Okay? Yes. Yeah, sasa na hapa kuna kikopo na kuna vichuma hapa. Hichi na hivi. Yeah, sasa hapa kwenye kikopo na hivi vichuma sio lazima hata wewe katika biti zako utumie. Hii ni according to mimi nilikuwa na feel. Kwa kuwa sometimes hivi vichuma unaweza ukavipiga, lakini ukavipiga kwa vile ambavyo wewe pia utakuwa unahitaji. Lakini pia nakuelekeza tu vile vitu muhimu ambavyo vinahitajika katika kuhakikisha unapata ile beat ya reggae au sweet reggae ambayo inakuwa iko vizuri, iko tamu actually. Yes. So ukichanganya hivi vyote unapata hichi. Yes. Kwa hiyo tukifungua na zile drums zetu inakuwa ni hivi. Yes, so ilikuwa ndo, I mean, yes, ilikuwa ndo drums nzima. Kwenye upande wa drums hapa tutakuwa tumemaliza. Kitu kingine ambacho sasa tulikuja kupiga hapa ilikuwa ni hii hapa. So hii ni real guitar. Yo. See, very simple. So hizi ni very simple, unaweza kupiga hata wewe mwenyewe. Unapopiga beat ya reggae hizi hazitakiwi zikose. Otherwise labda kuna namna ambavyo utazipiga, lakini unavyozungumzia hizi hizi ndio actual ndio zinatupa ile groove ya muziki wenyewe. Yes. So ilikuwa ni real guitar. Yes, actually ni Hyper Canvas. The plugin ambayo imetumika hapa hii ni Hyper Canvas. Na pia kama utahitaji tuwasiliane katika namba ambazo nitaweka hapo mwishoni, utaipata kama hauna. Ina gitaa nzuri, hazina kelele, zimepoa. Kitu cha pili ilikuwa ni padi. Wow. Padi ni lazima katika mziki wa reggae. Padi ni lazima. Kama hujapiga padi, mziki wako umekufa, kwa sababu hii ni miziki ambayo ina taratibu zake katika masuala mazima ya kutengeneza. Kwa kama ufuati hizo protocol, lazima utafeli. Mimi nimetumia actually hizi sio pad, hizi ni string.
Yes, lakini nimezifanya kama padi kwa sababu ziko katika hisia. Lakini wewe unaweza ukachagua sasa upige nini, upige padi au upige string. Lakini kama ni string hakikisha zinakuwa zipo katika feeling za emotion like this. Yo, iko poa sana. Tusikilize. Yo, sasa tukifungua maybe na drums tupata kitu gani? Let's go. Wow. Sound good, you know? Sound good. Aya, na sound vizuri. Kuna kitu sasa tunaweza kupata. Okay, so kitu cha kwanza ilikuwa ni guitar. So cha pili ni pad, cha tatu ilikuwa ni let's go. Kwa yes. Kama unavyoangalia hizi ni nimetumia kwenye Kontakt, hizi zinaitwa steel drums. So steel drums hizi zipo katika sehemu nyingi. I'm sure wasema anatumia hapa kwenye Kontakt peke yake. Steel drums zipo kwenye Purity, zipo kwenye Nexus, zipo popote pale. Kwa mfano kama ukiangalia steel drums hapa zipo hizi hapa kwenye Purity. So lakini mimi nimetumia za kwenye Nexus. Sawa, kwa ni chaguzi zako mwenyewe unavyokuwa unataka kitu gani. Zimeitikia tu. Yes. Okay. Hivyo so kitu kingine ilikuwa ni yeah. So hapa sasa kulikuwa kuna gitaa hapa Evolution Infinity. So hii ni gitaa ambayo iko na vinanda vizuri. So katika plugin ambayo producer unapaswa kuwa nayo ni hii Evolution Infinity, kwa sababu inasaidia sana kukupa ile uhalisia wa muziki, kwa sababu hii iko na preset nyingi. Ukiangalia hapa kuna clean, umeona hizi zote ni preset zake. Chini pia kuna preset zingine. So actual Evolution guitar ni kimbilio langu. So lakini pia wewe pia linaweza pia likawa ni kimbilio lako kama utahitaji, tutawasiliana kupitia hizo namba ambazo nimeziweka mwishoni niweze kukutumia, kwa sababu kama huna vitu kama hivi huwezi kupata biti kama hizi. Very simple. Okay, hii pia nilipiga kama real guitar, haikuwa na mbambamba nyingi. So tukisolo. So nadhani mwenyewe unaiona jinsi ambavyo ilivyokuwa ni tamu. So tukifungulia pamoja na drums zetu pamoja na hii tusikie. Yes, kitu kingine kilikuwa ni wow, ilikuwa ni mute guitar. Mute guitar katika reggae ni muhimu sana. Sana. Yes, muhimu sana. Hapa nimetumia mute guitar ya Omnisphere. Yes, Omnisphere ipo. Kama upo Dar es Salaam tuwasiliane, njoo uje uichukue ofisini, lakini kama pia upo mkoani tuwasiliane niweze kukutumia, japokuwa na GB nyingi nyingi, lakini you have to sacrifice. Nimetumia Strat muted guitar. So tukisikiza peke yake na sound kama hivi. Yeah. Yes, so hizo delays zinatupa vibe kidogo, lakini tukiamua tunaweza tukazipunguza tukitaka, kama zipo sana. 17 tuweke labda 6. Okay, ili kusaidia kuweza kupata mchanganyiko wa hivyo vitu. Hizo delays zikichanganyika changanyika sana zinaweza zikaja zikatuletea shida. Kana kitu kingine ambacho tulipiga hapa ilikuwa ni bass. Wow, I like the bass, man. Bass inaunguruma, I say. Inaunguruma mpaka kwenye tumbo, na bass ni ya Purity tu, bass guitar.
Kama unapiga reggaeton, hapana, kama unapiga reggae au sweet reggae, basi bass guitar ndo nyumbani kwake. Usije ukapiga reggae mzee ukatumia zile sine bass, zile bass za kawaida. Achana nazo, tumia bass guitar katika miziki yote ya reggae kasoro reggaeton peke yake, okay? Wow. So tukifungua na vile vyombo ambavyo tulikuwa tumeshaelekezana hapa, tutapata kitu kama hichi hapa. Oh yeah. Yes. Na hizi hapa ni sawa kufungua. Oh yeah. Someone make noise. Sema nite basi mpenzi we wangu, nikakutambulishe kwa ndugu zangu, shida zote ulizo nazo ni za kwangu, njoo njoo, yeah. Okay, so kitu cha mwisho ambacho nilikipiga and I love that things man mostly ni hiki hapa ambacho I love the way ambavyo kina sound. Well. Pam, pam. Pam, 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 pam. Actually nimetumia Kontakt sana kwa sababu I don't know, lakini kuna kitu ambacho nilikuwa nahitaji, nimetumia suspender, suspense. So hizi zipo sehemu nyingi, zipo kwenye Nexus. Anaweza nikakuonyesha kwenye Nexus ziko wapi. Ziko sehemu nyingi sana, lazima ujue tu milio inaliaje. Ukijua milio inaliaje na ukajua inapatikana wapi, unakuwa upoteze time. Hizi hapa, umeona? Yeah, alafu saizi kuna Nexus 4. Kwa hiyo natumia Nexus yote nayoitaka mimi hapa. Umeona bana? Ni mimi tu, yani ni wewe. Sasa kama vitu hivi bado hujapata, hem tuwasiliane. Mazaga yako mengi. Vitu viko vingi vinatoka vipya every day na tunavyo. Ni wewe tu kuhakikisha tunawasiliana. Okay. So, hichi ni kitu ambacho nilikipenda sana na kimependezesha sana huu muziki wa reggaeton, lakini pia na wewe pia lazima utumie katika beat yako. Hizi zinaitwa bells au suspense hivi. Hivi vitu ambavyo vinalia kama vichuma vichuma. Yes, ni muhimu. Tusikize ambapo kwenye beat kililia. Sikiliza kwenye muziki. Wow. Hata kwenye comment, acheni comment jamani. Sema umeona nini, umejifunza nini, umependa nini. Pia msahau kulike na kushare. Tuende katika intro. Intro kidogo ilikuwa na utofauti kidogo, tusikize intro afu tutakuja tuelekezane. Wow. So hii ilikuwa ndo intro. So kitu ambacho kilikuwa kwenye intro ni hii. So kikaribisha. So kama hii pia effect utahitaji tuwasiliane. Hapo mwishoni kuna namba zangu nitakupa. So ukiangalia ni beat ambayo ilianza flat. So hapa kulikuwa kuna ile pad. Tulifanya hapa nilipunguza tu hivi basi. Pia na hii saxophone ikaja ikapokea. So hii ni saxophone ya Kontakt, lakini pia kama utahitaji tuwasiliane nitakutumia hii. Angalia nikiongeza ninavyofanya. Nikipunguza.
Yes. So ni wewe mwenyewe unaweza kuseti vile ambavyo unataka. Tusikize kwenye mziki. Okay. So hapa kulikuwa kuna hizo bass zingine ambazo zilikuwa zimepigwa tofauti na hizi, ili kuleta yani mtu kuelewa kwamba hapa ni tunaanza and then huku ni sehemu nyingine. Okay, so hii actually ilikuwa ndo intro yangu ya beat. So hizi ni vitu ambavyo nakupa unapaswa kuapply unapopiga beat kama hizi hapa, drums, trumpet, bass, guitar, mute guitar, si vitu gani vitu gani. Ukiapply hizo ndio zinakupa sasa ile mziki kama huu. Kama hujui kupiga beat kama hizi hapa, ukitumia vitu gani utapata kitu ambacho kinaendana, lakini sio mziki kama huu. So actually lazima uwe makini producer, zingatia na ufundisha, practice sana, more practice more knowledge. Okay? So hii ndio ilikuwa beat yetu kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Yeah. So hii ni flat, na hapa kama akija kupita msanii ni bonge la ngoma, au sio? Mimi sina la ziada, ndo talent inapatikana kupitia namba. Ziko wapi? Ziko wapi? Ah, kumbe zipo huku. Ah. Okay. Namba zangu ni hizi hapa. Ambao tuko Tanzania tutumie ya kwanza, ambao tuko nje ya nchi tutumie ya pili, au sio? Ndio hivyo tu. Mimi sina la ziada, nikutakie kazi njema na mafanikio mema.